Lakini pia na wao kuanzia juzi waeneza kimeseji hivi imeandikwa na hawa wanaovyuoni wote wasema maulidi yafaa, kisha wakataja wanaovyuoni fulani na fulani na fulani, na nyinyi mnaonani? Ngoja nianze kutaja listi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuko naye, Abu Bakr as-Siddiq yuko na sisi, Umar ibn Khattab yuko na sisi, Uthman bin Nurain yuko na sisi, Ali al-Murtada yuko na sisi, nani tena mtaka? Abdurrahman bin Auf yuko na sisi. Taja utakayetaja kwa ufupi, kufanya ufupi, masahaba wote wako na sisi, tabi'in wote wako na sisi, atba'u tabi'in wote wako na sisi, Al-Imam al-Bukhari yuko na sisi, Al-Imam Muslim yuko na sisi, Abu Daud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah, hadith wala haraj. Hakuna mwana wa chuoni yoyote wa kutubu sita ameona maulidi hata mmoja. Kwa hivyo hizo hadithi mnazosema sijui mwazitoa wapi, ikiwa mwazichukua kutoka kwao, wao hawakuelewa mlivyoelewa nyinyi, wangeanza wao. Kwa usije na hanjam hapa, usije na hanjam nyingi useme fulani nitakuletea kitabu chake anaandika maulidi. Sisi tuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mweke upande mmoja kisha weka ulimwengu mzima upande wa pili, nani anayemfikia? Alayhi salatu wassalam. Na hakusherekea hilo. Tuna Abu Bakr as-Siddiq ambaye yazinu bihadhihi al-ummati biakmaliha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka akapimwa Abu Bakar na umma mzima, imani yake imeshinda umma mzima kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakusherehekea. Sasa hoja kutuletea hanja mzani. Sasa tuna wote hao wote tunakutajia, hao wote tunakutajia, waje kusema lakini fulani, huyo fulani ni nani kwa hawa? Alafu nawakumbusha maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, ajma'a almuslimun ala anna man istabanat lahu sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lam yakun lahu an yad'aha liqawli ahadin. Hii ni kwa ijmaa ya Uislamu kuwa anayebainikiwa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam basi si sawa kwake yeye kuiwacha kwa ajili ya kauli ya mtu yoyote. Na sisi tumeona maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Na baadhi ya tabi'in walipomfanyia upinzani na kumpinga Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alipowatajia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli ya Umar ibn Khattab na kauli ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu katika mut'at al-hajj, radda alayhim Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa qala yushiku an tanzila alaykum hijaratun min as-samaa, yakaribia nyinyi kuangukiwa na mawe kutoka juu, mtateremkiwa na mvua ya mawe nyinyi. Kwa nini? Aqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala Abu Bakr wa Umar. Mimi nawaambia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni moja kuniambia mimi sema Abu Bakr na Umar. Sasa ikiwa Ibn Abbas azungumza maneno haya kwa yule aliyempinga yeye kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowapa, kwa kauli ya makhalifa hao waongofu wawili Abu Bakr na Umar, vipi yule aliyekhalifu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli ya fulani na allan? Sema fulani bwana, fulani anasema, katika wale wanaodai kuwa wametoa fatwa ya kujuzisha kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusifu amali ile na vitendo vile. Fahadha alqawlu mardudun ala qailihi. Namalizia hapo, haya maneno aregeshewa mwenyewe kwa sababu yamekhalifu maneno ya Allah na maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu akakwambia kuna mwana wa chuoni fulani, mwambie mimi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi na masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam hawakufanya hili jambo, mimi nina tabi'in wote, the whole generation, si ati mmoja ama wawili, wote atba'u tabi'ini. Wewe mimi ninaanza na yule mshia alianza kuizua hii bid'a, huyo ndio mmoja katika watu wangu. Oh, ndio maana ndio wale alafu kafungua Maulidi Cup, sio ni tena Maulidi Cup. Nakwambia watazua hawa kila aina.
Kila mmoja atazua. Sasa kumvuzuliwa kikombe chaitwa Maulidi Cup, kuna ibada hapa? Ni watu bwana, mwezi kutumia akili jamaa. Sasa ibada, kuna ibada tena hapa?